Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kufanya maombi, na haya maombi yanahusu upako wa Omega, upako wa Omega, lakini kuna upako wa Alfa na upako wa Omega. Upako ni nini? Ni uwezeshwaji wa kimungu ndani ya maisha ya mtu unaokuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa unaposikia upako, tunamuongelea Roho Mtakatifu katika hali ya kukuwezesha kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ukiwa na upako wa biashara, unamaanisha kwamba kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinazokuwezesha kupata biashara. Kwa hiyo upo upako wa Alfa na upako wa Omega. Alfa ni mwanzo, Omega ni mwisho. Alfa ni uwezeshwaji wa kimungu wa kuanzisha jambo fulani, na Omega ni uwezeshwaji wa kimungu kukamilishwa kwa lile jambo, kwamba mpaka lifikie hatima. Sasa leo ninaomba kwa habari ya upako wa Omega, kwa sababu kuna nguvu ambayo inaweza kukuwezesha we kuanza jambo fulani, lakini usilifikie kwenye hatima. Unapata ujauzito lakini mimba inatoka. Unapata ujauzito, mtoto anazaliwa anafia tumboni, ama anazaliwa baada ya muda mfupi anafariki. Vyote hivyo ni umekosa upako wa Omega. Unaanzisha biashara leo, inaenda vizuri, ndani ya muda mfupi inakufa. Kuna upako wa Omega umekosekana. Kwa hiyo ni lazima kuwa kuna upako wa Alfa ambao pia nitaenda kuomba, lakini sana sana nataka kuomba kwa habari ya upako wa Omega, uwezeshwaji wa kimungu kukamilisha jambo lolote unalolianza. Wapo watu wengi wameanzisha huduma zimeishia njiani. Anasukumwa ndani, anajua kabisa mimi ni mtumishi, anaanza huduma lakini haifiki mwisho. Anatokea mtu anamkwaza, anatokea mtu anamtatiza, anaacha. Anasahau lengo la yeye kuanzisha ile huduma, kwamba ni Mungu amemwezesha na Mungu amemtuma, si mwanadamu. Kwa vitu vingi ambavyo vinatukatisha tamaa kuto kufika mwisho, tunaweza tukaviangalia vile vitu, lakini kimsingi tunakosa nguvu, upako wa Omega wa kumalizia ile kazi nzuri ambayo Mungu alianza. Na ndio maana maandiko yanasema ile kazi nzuri, ile kazi njema ulioianza ukaitimilize, kwa sababu yeye ni Mungu anayebeba upako wa Omega, kukamilishwa kwa jambo. Sasa nataka niongee na wewe. Yamkini naongea na mtu ambaye ninavyoongea hivi anaona naongea na maisha yake. Yamkini wewe ni mwepesi wa kuanzisha vitu lakini si mmaliziaji. Idea inakuja nzito sana kwenye ufahamu wako, lakini kuichukua ile idea kuiweka sasa ionekane ni ngumu. Ni kama vile mtu anachora ramani. Kuchora ramani, mtu anaweza kaa na ramani ya gorofa kubwa sana, lakini kulichukua lile gorofa kuliweka ardhini sasa lianze kupanda ni ishu nyingine. Kwa hiyo sasa ninachoomba hapa leo ni upako wa Omega. Kuna vitu fulani ambavyo umevianzisha, ulianza kujenga nyumba, ghafla tu imestop, iko njiani, haijaenda mwaka nenda rudi, limegeuka kuwa pagale lenye nyasi nyingi kweli kweli, lakini ni nyumba ya mtu pale. Kuna kitu kimekosekana. Ulianza vizuri, umeshindwa kumalizia. Kuna watu wengi unakuta wanaanza shule vizuri, anaanza vizuri, lakini anashindwa kumaliza shule. Na mara nyingine unakuta kuna roho zingine zinatembea katika familia kwamba ni waanzilishi wa vitu vizuri lakini si wamaliziaji, kwamba wana mawazo mengi lakini si watendaji. Unajua kuna watu ambao ukikaa nao wana mawazo lakini hawawezi, hata ukimuuliza wewe umefanya nini, hana hata moja, lakini akichukua yale mawazo akikuambia, hey, yani unaona huyu jamaa ana kitu kikubwa sana, lakini hayo mawazo hayawezi kuyafanya akatokea kwake. Hawezi kuanzisha, hawezi kumaliza. Yupo mwingine anaanzisha lakini kumaliza ndio tatizo. Analima shamba vizuri lakini kuja kuvuna havuni kila alichotegemea wala alichokipanda. Kwa sababu gani? Kuna upako, kuna anointing, kuna uwezeshwaji wa kimungu wa kuanzisha jambo, lakini kuna uwezeshwaji wa kimungu wa kumaliza jambo. Nakwambia hii kwa sababu najua baada ya maombi haya ninaelewa Roho Bwana amesema na mimi kwa nguvu sio ya kawaida. Baada ya maombi haya kuna watu wataenda kumaliza program zao ambazo zilifeli. Kuna watu wataenda kumalizia biashara, kuna watu wataenda kufanikiwa, kuna watu wataenda kuinuliwa, kwa sababu upako wa kwanza upo, lakini wa kumalizia ndio haupo.
Idea ipo lakini mtaji hamna. Wazo lipo lakini kulifikisha, kulianzisha linaanzishika, kulimalizia sasa. Kwa naenda kuomba leo upako wa Omega ndani ya maisha yako, lakini nitaenda kuomba hata kwa wale ambao hata kuanzisha imekuwa shida, au nitaenda kuwaombea kwa habari ya upako wa Alpha, kwamba kuanzisha, uwezeshwaji wa kimungu. I'm telling you, nakwambia kwamba kuna upako, anointing. Sikia, hakuna anayeweza kufanya jambo lolote pasipokuwa na upako. Never. Yani usije ukawaza kwamba akili zako zitakufikisha sehemu pasipokuwa na anointing. Na ndio maana Yesu akawaambia mitume, tulieni hapa hapa, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu kutoka juu. Alafu anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kutoka Judea, Samaria, hata miisho ya dunia. Kwa hiyo huwezi ukafanya lolote pasipokuwa na upako na nguvu ya kukuwezesha kufanya hilo, kwa sababu Roho Mtakatifu pekee ndo anayetupa wazo. Roho Mtakatifu pekee ndo anayetuwezesha kulifikisha wazo katika hatima yake. Kwa hiyo hata mitume baada ile siku ya Pentecost, baada ya hapo akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kufanya kazi. Na ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya kwanza, anasema mtapokea nguvu baada ya kujiliwa juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Inapatikana kwenye Matendo ya Mitume. Kwa hiyo walipojaa Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri kwa nguvu. Huwa anacheka sana pale. Unakuta Petro aliyemkana Yesu mara tatu, wale wale aliyemkana Yesu mbele yao anakuja kuwahubiria. Ukisoma pale katika Matendo ya Mitume sura 4 ile, unakuta anawahubiria, anawaambia, ninyi watu wa Yahudi, sikilizeni vizuri. Ninyi ambaye mlimsulubisha Yesu. Yesu huyo huyo anaanza kuwahubiria. Amehubiri pale kwa uzito mkubwa, kwa kujiamini. Anawaambia sikilizeni, anawaambia hivi, na wale jamaa wamekaa kimya. Kwa sababu gani? That anointing, ule upako, ile nguvu ya Mungu inaotisha. Sasa sikia nikwambie, kuna nguvu ya Mungu inaenda kutisha mazingira unayoyafanyia kazi. Nakwambia, mkini ulikuwa unafanya kazi mahali hapo, ulikuwa unafanya kwa experience kwamba ulisomea, lakini I'm telling you today kuna kitu kinaongezeka, anointing. Come on. Na inaongezeka anointing, upako wa kukuwezesha wewe, wa kukupa kibali. Upako hapo kazini nakwambia, unaenda kuwa promoted in the spiritual realm. Katika ulimwengu wa roho unainuliwa kwanza, unapata kibali kwanza, alafu unang'ang'aniwa, kila mtu anakung'ang'ania. Njoo, huyu aje kwenye department yetu, huyu aje headquarter, huyu aje huku, kila mmoja anakung'ang'ania kwa sababu ya ule upako utakaotembea nao. Ule upako unafanya uonekane, potential yako ionekane. Kwa hiyo ukiwa na upako mahali popote, wewe si wa kawaida. Kuna vitu vingi sana ambavyo kimsingi ukiangalia tuna miss anointing, upako. Hasa katika kila jambo lazima kuwe kuna anointing. Mimi hapa siwezi nikakuhubiria kama sina upako wa Roho Mtakatifu. Ni siwezi nikakwambia pokea kama sina upako wa Roho Mtakatifu. Siwezi kukwambia kuanzia leo mwisho alafu vikatokea kama sina upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Yaani siku upako ukiondoka kwangu, siwezi hata kufungua Biblia na kukuhubiria. I cannot. Siwezi. Nitaanzia wapi? Nitaongea kwangu ambayo hayatakuwa na matunda kwako. Nitaongea la kwangu ambalo halitakuwa na ushuhuda wao wote. Lakini ninapokuwa na upako, lolote nitakaloliongea linaenda kufanyika kwako kwa ile nguvu ambayo inachomoka kutoka kwenye kinywa cha mtumishi aliyejaa uwepo wa Bwana. Ule upako unaondoka na unakuja kukuhudumia. Kwa hiyo nataka unielewe vizuri sana. The same applies to everywhere. Mahali popote iko applied hivyo kwamba ni lazima uwe na upako wa kufanya jambo lolote. Sikia, unataka kuanzisha biashara, uliza upako kwanza Roho Mtakatifu. Na unataka kupata kazi, uliza upako wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu lazima kiwepo pale kitakachokupa neema ya kuanza na kitakachokupa neema ya kumalizia. Lazima uwe na package hiyo. Ukiwa na alpha peke yake huwezi kuwa na omega. Huwezi kufanikisha vitu vyako. Lazima uwe na package ya alpha na uwe na package ya omega katika kila jambo unalolifanya. Ni nini kina miss ndani ya maisha yako? Kuna jambo gani? Mimi najua kabisa ninavyoongea hivi, ukigeuza ukiangalia maisha yako unaona kabisa hili unalipachika pale kweli. Kuna jambo nilianzisha limefeli. Kuna kabiashara nilianzisha mbona kalikufa. Kuna anointing ya omega ambayo haikukufikisha kwenye hatima. Sasa nataka niende nikaombe.
ili mkono wa Bwana uanze kutembea na wewe kwa nguvu isiyo ya kawaida. Na nataka naenda kuomba juu ya upako wa Omega. Nataka kama ndani yako unahisi kuna kitu ambacho kinahitaji upako wa Omega, ulikianzisha alafu kimeshindwa kutimia. Ulikuwa una idea lakini kila siku idea inazunguka, haujawahi kuiweka kwenye matendo. Ulikuwa kuna kitu umekianzisha hakijafika mwisho, kimekufa. Kama kipo hicho kitu ndani yako na ungetamani kitokee, unaweza ukashika sadaka yako ukaambatanisha na kile kitu. Unajua kabisa ya kwamba labda kuna biashara yangu nilianzisha, lakini biashara hii imesuasua mpaka imekufa. Yamkini kuna wazo niko nalo kichwani, kila siku lile wazo limebaki kuwa kichwani, halijawahi toka kuingia katika hali ya mwili likaonekana. Una uwezo wa kuchukua sadaka yako na kujiambatanisha na kusema katika jina la Yesu, sadaka hii ikasukume upako wa Omega katika kona hii na hii na hii. Unaiainisha, kwa sababu hiyo nguvu itakayotembea itaenda kufanya vilivyokufa vinyanyuke, itaenda kufanya vilivyosimama vianze kutembea, itaenda kufanya ambavyo vilikuwa havizai vianze kuzaa. Kama wewe ni mfugaji, uanze kuzaa, vianze kuzaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna upako wa multiplication, wa ongezeko, wa kuzalishwa. Kuna siku moja imetokea, nichukua kambuzi fulani, halafu ako kambuzi tumeenda kununua, kulikuwa kuna issue fulani ambayo tunatakiwa tulikuwa tuna bonanza letu, tukasema tutatoa zawadi ya mbuzi. Halafu hiyo mbuzi sasa akaja ana watoto ndani. Nikasema hapana, huyu mbuzi mwenye watoto acha tumweke pembeni, tutafute mbuzi mwingine wa kawaida. Kwa hiyo tukachukua mbuzi yule wa kawaida, tukasema basi tunapeleka kwenye ile bonanza, mashindano ya mpira sio ya nini, wanashinda mbuzi sio hivi. Yule nikamchukua nikampa, kuna mtu mmoja anafuga mbuzi pale, nikamwambia naomba huyu mbuzi nihifadhie. Halafu baada ya muda mfupi akatotoa watoto wawili. Yaani akashangaa sana. Baada ya muda mfupi tena amepata tena mimba. Yule mtu anakuja anasema, "He baba, yani huyu mbuzi umemleta tu katotoa. Halafu ndani ya muda mfupi tena kapata ujauzito." Na ninavyomwangalia kwa experience yangu ya ufugaji wa muda mrefu, ni watoto wawili tena. Nikamwambia sikiliza, hao watoto akishatotoa tena ata dakika sifuri tayari ana mwingine. Kwa sababu gani? Kuna upako wa ongezeko, kuna upako ambao umeambatana na yule mbuzi, na akizubaa anaweza akajikuta mbuzi amekuwa ghafla 100. Kwa sababu gani? Yule aliyezaa aliyekuwa kidogo yule mtoto atazaa tena hivyo, kwa sababu kuna upako. I'm telling you there is anointing itakayohitajika kutoa hapo ulipo na kupeleka mahali fulani. Yamkini kuna vitu vimelala, vimekufa, vimesinzia, na kuambia hivi, ule upako utakapokuwepo ndani yako, vitu vinaenda kusimama. Vilivyokuwa havizai vinaenda kuzaa, vilivyokuwa vimesimama vinaenda kunyanyuka, vilivyokuwa vimelala vinaenda kuamka. Kwa hakuna kinachoweza kuzuia upako wa Omega. Upako wa Omega ni upako wa ongezeko, ni upako wa fulfillment, ni upako wa utimilisho wa kila kitu ambacho ungetamani kitokee. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umeikusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaita upako wa Omega kwa jina la Yesu juu ya kila mtu ambaye kuna kitu ameanzilisha lakini hajaweza kukimalizia. Kila akikianzilisha kitu kinafia njiani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaamuru upako wa Omega, ninaamuru anointing, ile nguvu zako Roho Bwana zitakazompeleka katika kukamilisha kila alichokianzisha katika jina la Yesu Kristo. Kila wazo Mungu ambalo umeliweka ndani yake lakini limegoma kutoka katika ulimwengu wa mwili, ninaamuru sasa hiyo jambo, lile wazo, ile idea, ile plani ikaanze sasa kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, na ikadhihirika hata ukamilifu wake kwa ule upako wa Omega katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichosimama ninakiamuru kianze kutembea, kilicholala ninakiamsha kwa upako wa Omega kwa jina la Yesu. Chochote kilichokufa na kikaamke tena na kikawe hai kwa ule upako wa Omega katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya ndugu anayenisikia.
Yamkini kuna kitu alikianzisha lakini kimefeli. Yamkini kuna jambo alilianzisha lakini limeishia njiani. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninaamuru vyote vilivyolala, vyote vilivyofeli, vyote vilivyoishia njiani vikanyanyuke na kufikia hatima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya waja wazito wenye watoto tumboni, ninaita upako wa Omega katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ili watoto hao wakapata kuzaliwa salama, wakakua na kuongezeka katika kimo na maarifa, kukupenda we Mungu na kupendeza wanadamu, na hatima yake zikawe njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya Alpha, the anointing of Alpha, Alpha anointing, ambayo upako wa kuanzilisha, upako wa mwanzo katika jina la Yesu. Yamkini kuna ndugu ambaye ameshindwa kuanza, kuna kitu ambacho hakipo kabisa, idea haipo, wazo halipo, mtaji haupo, hakuna chochote. Ninaita upako wa Alpha kwa jina la Yesu Kristo, upako wa kuanzilisha, upako wa mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Yamkini mama yule hana mtoto, ninaita upako wa kupata mtoto katika jina la Yesu na utimilifu wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa neema yako na nguvu zako. Asante kwa kibali chako na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalithibitisha katika ulimwengu wa roho kwamba ndugu anayenisikia atakuwa na package ya upako wa Alpha na Omega kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Bwana umetenda sawa sawa na makusudi yako ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Naongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.